Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Kwenye uwanja. Hali ya uwanja bado
Haya, tukae chini,
ya kuendelea kama ilivyo ada na utaratibu.
tukae chini, kila mmoja ashike nafasi yake akae,
Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Endelea pia ili tuweze kuangalia. Na sauti ambayo unaisikia sasa ni sauti ya
ili tuweze kuitoa nafasi mapema kwa shekhe wetu ili aweze kufikishia yale ambayo aliyotuahidi kutufikishia.
yule ambaye ameimba
Na ratiba yetu inakwenda katika utaratibu ule ule, umalizaji wa mapema kongamano ili watu wakakute majukumu yao nyumbani, na kesho watu warudi mapema kwa ajili ya la ilaha.
sasa ni
Na ndio maana shekhe anaingia mapema na kuweza kumaliza mapema ili watu wote wafike majumbani mwao mapema wakakute majukumu ya waume zao.
na sauti
Tuseme inshallah. Kwa hiyo harakati za Mtume Muhammad kumtaja na kumsifu na kuizungumzia kwa matukio yake,
Ndipo tunasema ani hayana thamani maisha duniani, waja tukae tubaini maisha bora yako akhirani, fanye mazuri sana ili tukifa roho ziwe peponi. Sema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kwa hiyo leo tunapokuja katika viwanja kama hivi, tunapowazungumzia wanawake, tunagusa katika matukio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taja Mwenyezi Mungu, tunaambatanisha kati ya wanaume na wanawake kuwa kitu kimoja, kwa sababu sisi tumeumbiwa hawa wanawake tuwaoe, lengo tupate utulivu kwa maelezo ya la ilaha illallah, litaskunu ilaiha, lengo tupate utulivu. Wajala bainakum, Mungu anajalia baina yenu nyinyi wawili mliooana mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Ndani ya mapenzi kuna mapenzi, lakini kuna mapenzi ndani yake na huruma, halafu kuna mahaba na kuna mawadda. Hii mada leo sio ya kwangu, hii mada nimegusagusa tu kwa sababu wenye mada zao wapo, mimi sigusi vitu kama hivyo, tuseme inshallah. Inshallah. Lakini nina deni la historia, sijamaliza historia. Inaonyesha shekhe alisema kwamba baada ya tukio hilo kuna jingine litatokea, huyu bwana hajamaliza kisasi chake, na ndipo nikasema tutakuja kumalizia siku inayofuata. Bahati mbaya, kulingana na ratiba inavyokwenda, mbele yangu nina deni la kuwapa watu laki laki zao, lakini historia nayo sijaimaliza na muda tuliokuwa nao sio rafiki. Leo shekhe ana jambo jipya. Kuna tukio limetokea ndani ya kituo chetu, nje ya eneo la kituo chetu. Mmoja katika watu wa karibu yetu, mmoja katika wadau watumishi wa ofisi yetu amepata tatizo kubwa, mumewe kagongwa na bodaboda, kapasuka kichwa, na hapa tunapozungumza hali yake anayejua ni la ilaha illallah. Kwa hali hiyo, Sheikh Sharifu leo ana jambo la kutueleza, lakini si hilo tu. Tukio lililotokea jana, ziko salamu zimeletwa kwa shekhe, alituita watu wazima, tukakaa naye akatuambia neno. Hilo neno linanifanya mimi leo nisisimame muda mrefu, nimpe shekhe mwenyewe aliseme neno hilo ambalo kwamba limezungumzwa na watu wa Vianzi, kutoka wazee, vijana mpaka watu wazima. Wamesema nini? Mimi kwa makamu nilionayo siwezi kuyasema, atakuja kusema shekhe mwenyewe. Niwaombe wana Vianzi kwa leo tusiwe na shindano la 100,000 na wala tusizungumzie.
Shekhe ili aweze kulisema hilo ambalo liko mbele yake, sisi wote tufaidike kwa hilo atakalosema, tuseme inshallah. Jamani, mmeniridhia hamjaniridhia? Assalamu alaikum
Warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuridhia Shekhe wa Kimakonde, hatuna shida na wewe, hatuna tabu na wewe. Alhamdulillah, kwa sababu tunajua tusipokuridhia utakuwa kufika kwenu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shekhe kafika hajafika? Kafika hajafika? Kwa shughuli ya jana na vita vya jana, wanga wote walijua tayari shekhe wamemuweza, na leo hatofika na hatokanyaga tena. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya wanga na wachawi. Tuseme la ilaha illallah. Lakini shekhe amefika kwenye viwanja hivi, na kama mnavyomuona ana afya salama, yuko vizuri. Aliwaambia kwamba hawa wanga na wachawi ni wake zake, kwa hawawezi kumsumbua. Wamempa rabsha rabsha kidogo jana kwa shughuli nzito aliyoifanya, lakini tayari kijana huyu leo yuko ngangari. Mungu amemuinua na amempa nguvu za kuendeleza mapambano. Lakini kusudio la wanga na wachawi baada ya shughuli ya jana, shekhe huyu leo asiwepo, na nimewaambia hizi dua hizi tuzifanye mara kwa mara, na sio hapa tu, hata tukiwa majumbani mwetu tunapofanya ibada zetu tumuombee sana huyu mtoto, tumuombee sana. Haya madhila aliyokutana nayo ni makubwa. Niliwaambia mwanzo, ili balaa lilofanyika jana, kama Shekhe Sharifu huyu Firdausi angekuwa ni sharifu wa mchongo mchongo, leo msingemuona hapa. Ile kazi ya jana ilikuwa nzito, tena sio nzito kidogo, ni nzito kweli kweli. Shehe ameamka asubuhi, hali ni tete. Usiku wa jana hali ni tete. Akafanya dua zake, akamwomba Mola wake kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida ili aweze kuendeleza mapambano ya wanga na wachawi. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo dua zetu ni muhimu sana kwa huyu mtoto, muhimu mno. Leo wanga wenyewe bila shaka huko walipo wanaandaa mbinu mpya. Uliza kaamka, ndiyo kaamka. Kafika kwenye hadhara, ndiyo kafika. Wanaona mbinu zao na majeshi yao ya kukodi yameferi. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa Mungu amempa uwezo mkubwa sana huyu kijana. Leo kama angekuwa legelege saizi hatunaye hapa, kwa sababu kwanza walianza kuhuzunika wanga na wachawi kwa mizigo yao iliyotolewa majuzi, wakafanya na kufanya. Baada ya kutolewa mizigo yao ile ya chuma ulete na yanaharibu haribu maisha ya watu, wanga walichukia, wakajipanga, wakamfuata nyumbani kwake, wakamwambia, mtoto, una shida gani? Tuambie, tukupe kiasi chochote cha fedha, utuachie watu wetu. Yaani nyie watu wa wanga na wachawi, nyie. Inshallah, kabla sijaendelea, watu tuliosimama hapo tukae chini, ima turudi nyuma, ili tutoe fursa nzuri ya watu wanaopenda kukaa na wanaokuja wakae kwa utulivu. Na tuliendelea kusisitiza kama kina mama mnavyokuja mvae majeje, lakini ya matangazo sijaeleweki. Tumesema kama huna chukua jeje la mumeo vaa, kama huna mume mwazime kaka yako jeje lake vaa. Hawa wanaume nao ni binadamu hapa, hata mnapobinuka binuka sarakasi ni mtihani kwao. Kwa katika haya tunahitaji stara. Kwa haya matangazo tunayarejea mara kwa mara, lengo utulivu upatikane hapa. Naomba turejee, turudi nyuma mpaka usawa wa ile gari kule, gari ya shehe. Turudi nyuma mpaka usawa wa gari nyekundu hiyo. Ima ukihitaji kubaki hapo basi kaa chini ili tuweze kwenda vizuri. Nahitaji kumleta shehe hapa, lakini kwanza hadhara ikae sawa sawa. Turudi nyuma ama tukae chini kwa wale ambao wanaishi. Na shehe endelea kupanga, warudi mpaka kwenye gari nyekundu hapo. Kwa hivyo wanga wakamfuata, wakamwahidi kumpa kiasi chochote cha pesa anachotaka.
Waliwatimua na pesa zao walikataa. Tuseme la ilaha illallah. Na hii ndio ujue kwamba huyu ni sharifu kweli, na huyu kaja kweli kwa sababu anakerekwa na shida zetu. Hivi angekuwa shehe wa njaa, shehe aliyekuja kufuata fedha, angeacha hela za wachawi huyu? Angeacha hela za wachawi huyu kwa ajili yenu?
Subutu.
Lakini ameziacha. Na nimewaambia wachawi wana pesa kweli kweli, lakini shehe aliacha. Sema mimi nimetumwa na Mungu kuja kuwahudumia watu hawa wapate salama. Kwa ndugu zangu, ujio wa shehe hapa ni ukombozi kwetu, na tuutumie muda huu vizuri. Kwa hiyo wengi kuchemka kumpa hongo Sheikh Sharifu, wakaamua sasa wakodi jeshi mengine waanze kudili na shehe na huku wakilinda vitu vyao. Lakini shehe akasema lindeni mtakavyolinda, mimi nitachomoa. Na jana akachomoa. Kachomoa hajachomoa? Katoa hajatoa?
Atoa.
Kakamata hajakamata?
Makamata.
Sasa baada ya ungo wao jana ambao ulikuwa wanasafirisha wenyewe, mlisikia wakamatwa hapa, wanasema ungo ule kwa watu wangapi? Wangapi? Watu 100 kwenye kaungo kile mnaona nyie kadogo, lakini wachawi wanakaa 100. Angalia wachawi walikuwa watu wabaya. Yaani unga hata kilo 10 za mchele hazikai, lakini watu 100 wanakaa. Na wanapelekwa sehemu mbalimbali. Walisema wanapelekwa si wapi Nzasa, wanapelekwa si wapi huko. Tazama watu walivyokuwa watu hatari, wajinga hawa. Kwa hiyo wakaona shehe kamaliza vitu vyao, wakaamua jana wakajiorganize wachawi wa Dar es Salaam nzima kudili na yule mtoto. Katoto kadogo kabisa kama mkononi akajai, lakini wanga wa mkoa mzima wanakwenda kudili na katoto kama kale. Wajua wamemweza kwa hali ya shehe. Shehe kaondoka hapa ndani ya gari nzima, shehe tetemeka, shehe hali yake haiko sawa mpaka anafika kituoni. Tazama uzito. Ndio maana nakwambia wanga na wachawi huko walikuwa wanategemea leo Sheikh Sharifu hatunaye, walijua hivyo. Lakini Mungu amemjalia kwa kuwa amempa karama, akafanya vya kufanya, akaomba Mola wake, yule pale saizi mzima, na kaja tena kudili na wanga na wachawi. Kwa hiyo shughuli ya jana ilikuwa sio ya kitoto. Yaani wewe kama uko na mazingaombwe, hiyo ni shauri yako. Lakini kama ingekuwa mazingaombwe, yule shehe asingekuwa na hali tete, angekuwa hali ya kawaida tu. Yule kijana wake aliyembebesha mzima tu, lakini tazama leo kashindwa kuja, bado ana hali mbaya. Lakini zaidi shehe kamhudumia, kampatia dua, amempatia na hii dawa aliyoitangaza jana ya kuondoa uchawi, ya kuondoa vitimbi vya kichawi. Yule mtu alhamdulillah ametengemaa, na wenda kesho tukawa naye kwenye viwanja hivi. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hizi ni karama za Sheikh Sharifu Firdausi pamoja na hii dawa aliyowatangazia jana. Hii dawa haina salama kwa mchawi. Yaani ninapokuambia hawa wachawi watatu wakimbiza mie jana, moja ya dawa sadia ni hii ya kufukuza wachawi wenye waondoke. Laiti ningekuwa sina hiyo na mimi singekuwaje. Lakini nashukuru Sheikh kanipa vitu na ile dawa baada ya kuitangaza mimi nikasema, nikamwona kabisa wewe shehe, unajua mimi niko huku huku. Unajua kabisa niko huku huku. Tena kama niko huku huku ile unatangaza nabaki nayo mie, wewe ndio na zingine kesho. Kilichowakuta wangu walifuata jana wamekiona. Na narudia tena, mkimwona mtu anapita anachechemea huko mtaani, jua huyo ni miongoni mwa walionifuata, nimemtia mitama ya kufa mtu. Lakini nguvu nimepata wapi? Dua za Sheikh Sharifu Firdausi na hii dawa aliyowatangazia jana. Kwa hiyo hii si dawa ya kukosa. Nenda kaweke ulinzi wa kutosha nyumbani kwako kwa kupata dawa hii. Ukiikosa hii, umewakaribisha wachawi nyumbani kwako, na wachawi wanaomba Mungu muikose ili mradi endelee kuwaburuza. Lakini tuseme kwa uwezo wa Mungu aliyemjalia Sheikh Sharifu Firdausi, tutawaburuza wao mpaka kieleweke. Tuseme la ilaha illallah.
Inshallah. La ilaha illallah.
Kwa hivyo inshallah mapambano haya yanaendelea na yataendelea mpaka Mungu atakaposema inatosha. Lakini vile vile kabla sijamleta shekhe hapa, majuzi shekhe alitoa bahasha Fungua bahasha kituoni, tunasoma yale matatizo, na baadhi ya watu waliweka namba zao, tatizo lake likionekana linahitaji yeye mwenyewe kushiriki, atapigiwa simu ama atatumiwa message ili kuelekezwa nini afanye ikiwa dua zinaendelea. Lakini wakati tunafungua, alhamdulillah, kuna baadhi ya bahasha tumekutana na mitihani. Niseme siseme? Ingekuwa shehe mwenyewe hajafika ningesema, kwa sababu kashafika siwezi kusema. Najua mbea. Kwani hamtosheki tu nikaacha? Niseme inshallah, nasema shehe bana, wakati tunafungua bahasha, shehe ndio nakwambia, wakati tunafungua zile bahasha, kila mtu alhamdulillah, wenye shida, wenye tabu wameeleza matatizo yao, mahitaji yao, maombi yao, alhamdulillah. Na nafikiri kuna baadhi ya watu wametumiwa meseji za maelekezo, wamepigiwa simu za maelekezo kulingana na shida zao walizoziorodhesha kwenye zile bahasha. Lakini kuna wengine bwana, hao ndio ilikuwa majanga. Kuna watu kama watatu hao waliamua kujilipua. Shehe ndio nakwambia, maana wakati tunafungua zile bahasha, wewe ulikuwa unafanya ibada zako huko ndani, ulikuwa hujui kinachoendelea. Ndio nakwambia sasa. Bahasha ya kwanza tunafungua, hata hizi mbarua ulikuwa mkubwa kama yani A4 unaandikwa huku na huku. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini lile barua picha linaanza limezungushwa na makopa kopa mwanzo mwisho. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alafu kichwa cha habari kimeanza kimesema, Shehe, mie siumwi kichwa wala homa, sina ugonjwa wowote ninaumwa, ila ugonjwa wangu mie nataka Sheikh Sharifu Firdausi unioe.
Takbir.
Kajilipua,
Basi usiendelee Mkumba. Basi.
kajilipua.
Basi basi.
Nisiendelee.
Basi. Basi basi.
Alhamdulillah. Aya, namalizia kidogo, bora nataka niende, namalizia kidogo, sisomi pande zote mbili kidogo, kwa sababu kwanza kiukweli mimi nampongeza huyu dada, yaani mnacheka, lakini mimi nampongeza kwa sababu kwanza kajilipua, yaani kajilipua kweli kweli. Lakini vile vile huu ndio Uislamu. Siku zote tunasema sio wanaume tu ndio wasemaji, kwani nyie mioyo hamna? Sasa je, kwa naye kadhihirisha kwamba yeye ni mwanadamu, mwanamke aliyekamilika, ana moyo wa kupenda na amempenda Sheikh Sharifu. Akamwambia Sheikh, naendelea kidogo, Sheikh, ukisimama pale mie sijiwezi.
Ya salam, ya salam, ya
La ilaha illallah.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema Sheikh, kitu ambacho kinanichanganya zaidi, kwanza si hizo dua tu, dua sawa, lakini uowe usi wako mimi kwangu burudani.
Mkumba, Mkumba.
Allah.
Naam, inatosha.
Basi Mkumba.
Salam.
Inatosha.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini mwisho akamaliza akasema, Sheikh, tafadhali nifichie siri yangu, simalizii naishi hapo, nifichie siri yangu, usiseme kama umechukia, usiseme umechukia, na kama umefurahi nitafurahi zaidi, kwa sababu kiukweli nimekufa, nimeoza, sijiwezi.
Allahu akbar.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Ya salam.
Kwa hivyo mengi mengi yamesemwa, lakini haya yote mimi simlaumu, nampongeza kwa sababu kaonesha hisia zake. Ila tu kabla shekhe mwenyewe hajaja kusema, mimi nimsemee huyu bado mtoto mdogo. Shamba mmeguna, mbona mmeguna? Mimi ndio ninawaambia huyu bado mtoto mdogo, na niwaambie toka Mungu amemjalia kumleta duniani hajawahi. Kwa hiyo kama hajawahi, namaanisha hajawahi kuoa, nieleweke vizuri eh? Hajawahi kuoa, na alishawaambia haoi mpaka afike miaka mingapi?
70.
Sasa nyinyi mnataka leo 70 kafika ile. Bado sasa hivi wake zake ni wanga na wachawi, akishawamaliza hao ndo atafikiria sasa nani aoe. Kila siku ya Mungu ikifika saa 7 saa 8 usiku, dada anasema nyoka anakuja mfano wa chatu anamnyonyesha, na akigoma kumnyonyesha asubuhi akiamka anakuwa na hali mbaya mfano hakuna.
Ya Allah. Ya Allah.
Lakini akiridhika kumnyonyesha nyoka anakwenda zake salama, naye anaamka vizuri. Tazama majanga ya watu haya, tazama matatizo ya watu haya.
Allahu Akbar.
Tunakwambia ndugu zangu, tuna shida, tuna matatizo, tuhudhurie dua hizi. Shehe akiomba, tia nia zako, wewe unafanya mzaha mzaha, tuna tabu kweli.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo shehe amemtaka mama huyu afike pale ofisini ili aweze kumfanyia dua, na ikiwezekana ili joka likamate na kuliua. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hasira ni mengi na bahasha tunaendelea kuzifungua, tunaopenda kuyakuta tunakuja kuambia, ili mradi tuweze kujinusuru na tuweze kuepushwa na haya majanga. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Sasa hivi muda huu weka utungi wako vizuri. Shehe sasa aje apange kwenye jukwaa hili, na nina imani amekuja na nguvu mpya na hali mpya na kasi zaidi. Kwa hiyo wanga na wachawi mjipange tu, ule ungo mkanunue mwingine, maana ule ushakwisha, lile chuma ulete katafuteni lengine, yale yote shehe anapiga moto, kwa hiyo imekula kwenu. Tafadhali shehe, karibu endelee kuombea dua waja wa Allah hawa waweze kupata salama ya Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bado. Takbir! Bado. Nataka mpaka wachawi washtuke, wajue kwamba shehe kaamka. Kunja ngumi, sokota sokota kidogo, kohoa kidogo, tena na tena. Takbir! Allah, hiyo imewafikia na wanajua shehe yupo, na sasa yuko kwa kusema nini, bila kusahau watu NMB wa CRDB wanawasubiri hapo. Fungua akaunti yako kwenye banda la Profesa hapo. Sisi na Sheikh Sharifu, sisi na CRDB kupitia akaunti ya Albaraka. Kafungua akaunti yako pale. Karibu Sheikh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ya Allah ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad Abul Qasim wa Muhammad sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
alayhi wasallam
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wapenzi ya Kiislamu na wale wote ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka zake na kwa huruma yake na kwa mapenzi yake na kwa taufiki yake, Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutubariki watu wote wanaokuja hapa. Sema amin.
Amen.
Na Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutia nuru kwa watu wote wanaokuja hapa. Kila mwenye shida Allah akaitatue shida yake. Kila mgonjwa Allah akaondoshe maradhi aliyokuwa nayo. Na kila mwenye kifungo kwa baraka na utukufu wa siku ya Ijumaa ya leo Allah subhanahu wa ta'ala akaondoe vifungo tulivyokuwa navyo. Vifungo vya ndoa, vifungo vya riziki na vifungo vya kimaisha. Sema
amen.
Ndugu zangu, swala salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad Zimwendee Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Yeye pamoja na jamaa zake na hali zake na maswahaba zake na wote ambao mmekubali kutenga muda wenu mkaja hapa, wallahi wa billah wa tallahi wa tawfiki, Allah sisi sote anatutizama kwa macho ya huruma. Amin.
Amen.
Wallahi wa billahi, Allah subhanahu wa ta'ala, madamu wewe umekuja kukaa pahala ambapo hauzi.
Jiwe la hununui, wallahi yatotoka pakavu, ile Allah atakuwa ametujibu. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Kwa sababu tayari tumekaa katika viwanja vya watu wa peponi. Tumekaa katika viwanja ambavyo ni viwanja ambavyo vinapatikana katika pepo ya la ilaha Rasulullah.
Illa
Ndio maana tunapokuwa tumekaa hapa, mashehe wanaotangulia kusema wanaambia waliokuwa mbali wasogee karibu. Kongamano linaanza, waliokuwa majumbani watoke majumbani waweze kuja hapa, lakini kuna baadhi ya watu toka kongamano siku ya kwanza linaanza mpaka siku ya leo hajafika hata siku moja. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Wachawi wange tayari washamshika, mwambia wewe huwezi kuendelea tena kuendelea kwenye kongamano hilo. Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Lakini kuna wanga, hawa wanga wachawi, wallahi tallahi, wanga vyovyote mtakavyofanya, wallahi sitochoka kuwasema wanga. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Tena kama vianzi hapa, vianzi, wachawi wa vianzi mmeshindikana. Hata jana nilipopatwa na baadhi ya wachawi, kuna wazee watatu wanakuja kwenye kongamano.
Allah.
Baba ushazeeka, meno ya mbele huna, nywele zimejaa unga, bado unaroga. Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Anasema shekhe, haya yote unayofanya vianzi hapa, unatoa vitu vyetu, unaondosha ukubwa wetu. Shekhe, tutakuja kuonana. Ndio maana leo mashekhe waliniletea mzizi wa girisi, imefungwa kwa kamba zilizochomolewa katika sanda, imewekwa huku chini ya meza. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Mashekhe wakati wa kwenye gari, nikamwambia dereva wangu pale, nikamwambia kuna kitu pale kwenye mhadhara. Akasema shekhe, umeonaje? Nikamwambia tule, tukifika pale basi mtaonyeshwa. Basi sijakaa vizuri, naletewa mzigo. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wanga hawapa vianzi, wallahi wa billahi, yupo Allah, yupo Mungu anaitwa Allah. Wallahi wanga wa vianzi hiyo si chochote wala si
lolote.
Wanga wa vianzi si chochote na wala si lolote. Wanga wa vianzi na wanga wa nje ya vianzi si chochote na wala si lolote. Mimi nimekuja, hata mkinipa a lot of money sitoacha kuwasaidia watu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hawanga ndio wanashika maisha, hawanga ndio wanashika riziki, hawanga ndio wanashika kizazi, hawanga ndio wanashika ndoa, hawanga ndio wanafarakanisha, hawanga ndio waliwafanya watu waweze kuwa ni wagumba. Hawa ni watu wazuri. Bado sijasikia sauti ya viatu hapa. Hawa ni wazuri,
Si wazuri, si wazuri.
wachawi ni wazuri, Hawanga Allah atawaangamishe.
Amin.
Hawanga Allah atawape mitihani.
Amin.
Hawanga Allah asiwafishe, ila wafishe mwisho mbaya, awape kifo kilichokuwa kibaya.
Amin. Amin. Amin.
Na wanga ameanza kutangaza vita, la ilaha Allah aliposema wal mushrikina fi nari jahannam, wachawi wote watapata moto wa la ilaha La ilaha
illa Allah. illa Allah. illa Allah.
Watu wa vianzi wengine wamerogwa na uchawi wao umerogwa, watu wamepigwa matego katika miili yao, watu wana mailizi ya kichawi, watu wana tale za kichawi, watu wana mihuri ya kichawi, watu wamelishwa vyakula vya kichawi, watu wanaingiwa na majoka usiku yanawaingilia.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.